Kuanzia kuzaliwa, elimu, siasa, uraisi mpaka kifo chake. Magufuli alizaliwa Oktoba 29 mwaka 1956 katika wilaya ya Chato, ambayo ni mojawapo ya wilaya tano ya mkoa mpya wa Geita uliopo kaskazini magharibi mwa Tanzania. Kipindi hicho wilaya hiyo ya Chato ilikuwa ni sehemu ya wilaya Biharamulo mkoani Kagera, na ni mwaka 2012 tu ndipo ilipohamishiwa mkoani Geita. Alianza safari yake ya kielimu katika shule ya msingi Chato mwaka 1967 alipoandikishwa kuanza darasa la kwanza. Mwaka 1974 alihitimu elimu ya msingi
Shule hii mimi nimesomea kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba.
na baadaye alijiunga na shule ya seminari ya Katoke Biharamulo alikopata elimu ya sekondari kuanzia kidato cha kwanza mwaka 1975.
Kitanda changu niliwahi kulala hiki hapa.
Hiki hapo.
Eh. Na hili dirisha nililivunja mimi.
Baadaye mwaka 1977 alihamishwa katika shule hiyo na kupelekwa katika shule ya sekondari ya Laiki mkoani Mwanza alikohitimu kidato cha nne mwaka 1978, na mwaka 1979 alijiunga na kidato cha tano katika shule ya sekondari ya Mkwawa mkoani Iringa ambako alihitimu kidato cha sita mwaka 1981. Baada ya kuhitimu kidato cha sita, mwaka huo huo Magufuli alijiunga na chuo cha ualimu Mkwawa akijikita katika masomo ya hisabati na kemia, na hatimaye akahitimu na kupata stashahada ya ualimu. Na baada ya kuhitimu mafunzo ya ualimu, Magufuli aliingia katika sekta ya ajira ambapo mwaka 1982 hadi mwaka 1983 alijifunza katika shule ya sekondari ya Sengerema, na baadaye aliachana na ualimu na kujiunga jeshini ambapo alipata mafunzo ya kijeshi kati ya mwaka 1983 hadi mwaka 1984 akipitia katika kambi tatu za kijeshi: Jeshi la Kujenga Taifa la Makutupora Dodoma, Jeshi la Kujenga Taifa la Mpwapwa Dodoma na Jeshi la Kujenga Taifa Makuyuni Arusha. Mwaka 1985 alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kusoma shahada ya kwanza ya ualimu akijikita kwenye masomo ya kemia na hisabati, na hatimaye mwaka 1988 alihitimu kwa kutunukiwa shahada yake. Baada ya kuhitimu masomo, alirudi tena kwenye ajira, na awamu hii mwaka 1989 aliajiriwa katika kiwanda cha Nyanza Cooperative Union akiwa mkemia mkuu. Lakini bado kiu yake ya kuendelea na masomo haikuwa imeisha. Aliendelea na masomo ya ushahada ya uzamili kwenye kemia kuanzia mwaka 1991 kupitia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Baadaye akajiunga na Chuo Kikuu cha Salford cha nchini Uingereza kati ya mwaka na ilipofika mwaka 1994 alitunukiwa shahada ya uzamili. Na baada ya hapo aliingia kwenye siasa, lakini hiyo haikumzuia yeye kuendelea na elimu yake ya juu. Akajiunga tena na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2006, safari hii akijizolea shahada ya uzamivu katika kemia, yaani PhD in Chemistry, na hatimaye alihitimu mwaka 2009 na kusababisha jina lake sasa libadilike na kuwa dokta, yaani Dr. John Pombe Magufuli. Udaktari wake haukuwa wa kutibu binadamu kama madaktari wengine unaowafahamu, bali ni kwa sababu sasa alikuwa ana shahada ya uzamivu, yaani PhD. Na hii ni safari yake kisiasa. Magufuli alianza mbio za ubunge mwaka 1995 katika jimbo la Chato mkoani Geita. Alishinda uchaguzi huo na baada ya hapo aliingia katika baraza la mawaziri kwa mara ya kwanza mwaka huo huo wakati alipoteuliwa na Rais Benjamin Mkapa kuwa naibu waziri wa ujenzi, na hajawahi kukaa nje ya baraza hilo tangu wakati huo. Katika uchaguzi wa mwaka 2000 pia aligombea ubunge na kushinda, na Rais Mkapa akamteua na kuwa waziri wa miundombinu.
Katika uchaguzi wa mwaka 2005 Daktari Magufuli aligombea ubunge kwa mara ya tatu na kupita bila kupingwa. Rais Kikwete alimteua kuongoza Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na baadaye akamhamisha hadi Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mwaka 2010 alichaguliwa kuwa mbunge kwa mara ya nne na Rais Kikwete alimrudisha katika Wizara ya Miundombinu na Ujenzi. Na hii ni safari yake ya uraisi. Julai 12 mwaka 2015, Chama cha Mapinduzi CCM kilimtangaza Magufuli kuwa mgombea wake wa kiti cha uraisi katika uchaguzi mkuu wa mwaka huo. Magufuli aliwashinda wapinzani wake Bi Amina Salum Ali na Dr. Asha Rose Migiro katika uchaguzi wa ndani wa chama, na hatimaye akakabidhiwa bendera ya kukiwakilisha chama hicho kwenye uchaguzi mkuu. Licha ya upinzani mkali aliyokutana nao katika uchaguzi huo kutoka kwa mwanasiasa mwingine wa CCM aliyehamia chama cha upinzani Chadema, Edward Lowassa, lakini Magufuli alishinda zaidi ya asilimia 58 ya kura zote na kutangazwa kuwa rais wa awamu ya tano wa Tanzania. Waliapishwa rasmi Novemba 5 mwaka 2015, na ilipofika Julai mwaka 2020, Magufuli alichaguliwa tena na chama chake kuwania muhula wa pili wa urais. Safari hii alishinda kwa kishindo kizito na akamwacha mbali mpinzani wake ambaye alikuwa ni mwanasheria wa Chadema, Tundu Antipas Lissu, na akapata ridhaa ya kuongoza kwa awamu ya pili. Mapinduzi makubwa ya kiuchumi. Rais Magufuli atakumbukwa na Watanzania wengi kutokana na jinsi alivyoleta mapinduzi makubwa ya kiuchumi, alivyoifanya Tanzania kupaa na kuingia katika uchumi wa kati. Na miongoni mwa miradi mikubwa aliyoisimamia katika kipindi cha utawala wake ni pamoja na ufufuaji wa shirika la ndege la ACTL, upanuzi wa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Dar es Salaam na ujenzi wa Terminal 3 uwanjani hapo, lakini pia na ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Miradi mingine ni ujenzi wa daraja la juu la Mfugale, Mfugale Flyover, ujenzi wa mradi mkubwa wa uzalishaji wa umeme wa Julius Nyerere Hydropower Station maarufu kama Stiegler's Gorge, ujenzi wa Ubungo Interchange, ujenzi wa daraja la Salenda na ujenzi wa daraja la Kigogo Busisi. Mafanikio mengine aliyoyapata ni kutoa elimu bure kuanzia kwa mwanafunzi wa shule ya msingi mpaka yule mwanafunzi wa sekondari, kuboresha huduma za afya, uboreshaji na upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam, ujenzi wa vituo vipya vya mabasi ya terminal, ujenzi wa vituo vipya vya mabasi vya Mbezi Luis jijini Dar es Salaam, Dodoma Basi Terminal, sambamba na udhibiti wa rasilimali za taifa. Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amen. Hii imeandaliwa na Azizi Hashim na imesomwa kwako na mimi Timothy Mali. Na hii ni Global TV.
Global TV sasa tupo live saa 24 kila siku. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, pamoja na kushare, kulike na kucomment.